Kwa jina naitwa Omari Mzirai, ni mhasibu hapa Hospitali ya Taifa Muhimbili tawi la Mloganzila. Niko hapa kwa ajili ya kuelezea taratibu za malipo kwa wagonjwa wetu, hasa wagonjwa wetu wa cash. Actually tuna wagonjwa wa bima za NHIF, NSSF, wa WCF, watu wa Strategies, Jubilee Insurance, Assemble Insurance, Britam, Mo Assurance, watu wenye barua za JWTZ, JKT, tunapokea Shanta Mining na hata wale wa Jambo Freights, kampuni ambayo tumeingia mkataba na East Africa TV Radio, wote watu tunawahudumia. Lakini kwa wagonjwa wanaolipia pesa taslim kwa hospitali yetu ya Taifa Muhimbili hapa tawi la Mloganzila, akija moja kwa moja atapokelewa pale mapokezi, lakini ataenda kwa mtu wa medical record, mtu wa kumbukumbu za afya kwa ajili ya kusajiliwa. Baada ya kusajiliwa, ataenda kwa mhasibu ama keshia, atapewa control number ya atataja anaenda kliniki gani kumwona daktari wa mifupa, daktari wa nini. Kwa hiyo tuna sehemu tatu takriban. Kwa wagonjwa wanaoanzia emergency watapokelewa hapa ground. Kwa wagonjwa wanaoenda kliniki za mifupa, kliniki za sukari, kliniki za upasuaji na kliniki za daktari wa usingizi hawa na kliniki za magonjwa ya kawaida general, wao watakuja hapa kliniki kwa ground floor, na wale wanaoenda kliniki za mishipa ya fahamu, kliniki za moyo, kliniki za watoto, kliniki za macho, kliniki ya ENT, pua na masikio, kliniki za kina mama, hawa wote watahudumiwa pale first floor. Na kila pointi tumeweka makeshia. Kwa hiyo akishapata ile namba ya usajili ataenda kwa keshia, atatolewa control number na ataenda kwa wakala, na kila sehemu tumeweka wakala. Ataenda kwa wakala, atafanya malipo. Cha kuzingatia ni kwamba wakati anafanya malipo, akipata ile risiti yake, anatakiwa ajiridhishe, angalie majina yaliyotokea ni majina yake halisi ya mgonjwa au ya mgonjwa wake kama ni ndugu wa mgonjwa. Kisha baada hapo ataenda kusubiri foleni ya kuingia kwa daktari. Akishalipa, akishafanya malipo, kinachofuata ataenda kwa daktari. Akishaenda kwa daktari, akitoka kwa daktari ameandikiwa labda vipimo au ameandikiwa dawa. Kama ameandikiwa vipimo atarudi tena kwa muhasibu kwa ajili ya kubili vile vipimo, na atasomewa ile bili, bwana, vipimo vyako ni hela kadhaa. Kama anayo ile fedha ataruhusiwa, atapewa control number. Baada ya kupewa control number atarudi tena kwa wakala ambaye yuko pale pale first floor, kama atakuwa amehudumiwa kule juu first floor. Kama amehudumiwa hapa chini pia kuna wakala hapa chini, atapewa, atalipa. Baada ya kulipa pia anatakiwa kama mgonjwa ajiridhishe pia ile receipt aliyopewa ina majina yake halisi na kiasi halisi alicholipa. Kama amelipa 100,000, amelipa 10,000, aangalie kiasi alicholipa ndio kilichopo katika receipt aliyopewa. Baada hapo ataomba maelekezo, ataelekezwa kipimo anachofanya kinafanyika wapi na ataenda kwenye kipimo husika. Kama ameandikiwa dawa ataenda moja kwa moja pharmacy, hatarudi kwa mhasibu. Akienda pharmacy, pale pharmacy atamtolea control number pia. Akishatolewa control number atarudi kwa wakala kwa ajili ya kufanya malipo. Akishafanya malipo atarudi tena pharmacy kwa ajili ya kupewa dawa ambazo amezilipia. Kwa hiyo huu ni utaratibu ambao uko rafiki kabisa kwa wagonjwa wetu wote wa kesha ambao wanahudumiwa hapa Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila, ni kwa wagonjwa ambao wagonjwa wa nje tunaita outpatient. Ama kwa wagonjwa wa odini, wao akishalazwa kule odini atakuwa kuna wasibu wetu ambao tumeweka kila siku wanagawa bili na kuna wasibu pale ghorofa ya 7, kuna mhasibu ghorofa ya 5 na kuna mhasibu ghorofa ya 8. Hawa ni wasibu ambao wanadili na bili za odini, lakini pia kuna mhasibu pale ICU ghorofa ya 2 ambapo kila siku anagawa bili. Kwa hiyo ndugu wa mgonjwa kama hujapewa bili anaweza akapita kuuliza kwa mhasibu wetu pale ghorofa ya 2 ICU au ghorofa ya 5 au ghorofa ya 7 au ghorofa ya 8. Akiuliza ofisi ya mhasibu wapi, pale kwa manesi ataelekezwa, ataenda atapewa bili yake, na baada hapo akitaka kulipa atashuka chini hapa ground floor, atapewa control number ya malipo. Alikadhalika baada ya kupewa control number atajiridhisha majina yaliyopo katika control number aliyopewa, ataenda kufanya malipo kwa wakala kama ambavyo mtu wa kesha alifanya. Baada ya malipo atapeleka ile receipt kule odini kwa manesi ili tayari kuendelea na huduma nyingine, kama aliambiwa alipie labda operation au aliambiwa alipie vipimo, ataonyesha kama nimeshalipia na huduma zitaendelea. Na haya malipo yamewekwa ni malipo rafiki kwa ajili ya kurahisisha uendeleaji wa utoaji huduma bora kwa wagonjwa wetu. Kwa hiyo tuna malipo ya namna hiyo kwa odini ya malipo yote yanajumuishwa, akiwa analipia dawa au analipia vipimo au analipia operation, yote yanajumlishwa kwa namna moja. Tofauti na mgonjwa outpatient, lazima ataenda kwa daktari, atamwambia kama akalipia dawa, ataenda pharmacy. Lakini kwa odini dawa zote zinaingia kwenye bili yake. Akipewa bili pale mhasibu itakuwa imejumlisha dawa, vipimo na operation, vyote vitakuwa vipo humo ndani. Yeye ni anashuka chini moja kwa moja hapa ground floor, main cashier wetu ambaye yuko pale atalipa na atapewa control number, aende kwa wakala kulipia.
Baada hapo atakuwa amekamilisha. Na tunasisitiza cha muhimu ni kwamba ile risiti anayopewa mgonjwa ama ndugu wa mgonjwa azingatie kuangalia majina yake yapo yale ya mgonjwa wake anamlipia, kwa sababu kuna mkanganyiko saa nyingine anaweza akalipia jina sio la kwake. Kwa hiyo ni vizuri wakati unalipa uhakikishe kiasi ulicholipa ni sawa na ulichotoa, na pia na ile majina yaliyopo katika risiti ni sawa na majina ya mgonjwa wako. Ndio vitu vya muhimu vya kuzingatia. Lakini muhimu kama anaweza kuzingatia ile namba ya faili, tuna namba tunaita MR number, Muhimbili registration number, ambayo ile akiwa nayo itamsaidia kupata huduma kila sehemu akienda. Akitaka kuuliza jambo lolote kuhusu mgonjwa wake, akisubmit ile namba inaweza kumsaidia kujua bili, kujua kipimo shingapi, kujua dawa shingapi ametumia na kadhalika. Kwa huo ni utaratibu mzima wa malipo kwa wagonjwa wa kesh katika hospitali yetu ya taifa Muhimbili tawi la Mloganzila.